Swali yangu ni hii, Marindi itakuwa lini? Sisi kama wamama wanabiashara tunanyeshewa, hatuna sehemu pa kuficha vitu zetu. Inabidi nikitunza mali yangu, nikija kesho yake napati imeibiwa. Gavana, utanisaidia aje mimi kama mama mnyonge? Nina watoto nasomesha, sina namna na sina pa kuuza. Gavana, ningekuomba kwa heshima, hebu tenda mema venye tulikutendea mema.
Kwa sasa hivi hali ya biashara si mzuri, vile tulihamishwa kutoka sokoni, kila mtu amegawanywa, tuko mbalimbali kwa sasa hivi. Hakuna biashara, pesa imepotea. Sasa kwa maombi tulikuwa tunaomba gavana wetu Mr. Ochilo Ayacko ateremke huku chini, akuja aone vile tuko. Hali yetu si mzuri sana, tunapigwa na jua. Hapa tuko karibu na mtoni, tena ni kama dustbin hapa chini, hatusikii vizuri, harufu pia ni mbaya. Kama kuna pesa hapa juu kidogo, akuja tupe kidogo kidogo yenye tunaweza fanya nayo biashara, tuone vile tunaweza endelesha watoto kwenda shule na vile tunaweza kula na tunaendelesha biashara.
Tangu tutoke kwa soko, mimi siusangi hata vile tulikuwa tunausanga, lakini wakati tulikuwa huko ndani tulikuwa tunauza vizuri. Sasa haina hangaika nasunguka, sina hata mahali pa kukaa, sina hata mahali wateja wangu wanaweza nipata. Hata wateja wangu wananiuliza, sasa kama tunataka kuchangia tutakupata wapi? Kwa sababu mimi kusunguka kwangu hata kukutana na wateja wangu huwa inakuanga kazi ngumu. Sasa mimi nilikuwa naomba gavana ya Migori County ikaweze kutuangalia, ikaweze kujali majira ya wale ambao maasura, wale ambao wanaozunguka kwa hii soko mmoja wao.
Upande wa maji tunachota maji kama ni ya mtaro juu, ile ya mtoni. Tunaomba tusaidie tap ya maji hapa ya kuosha, juu kuna wamama hapa wazee kama yule ni mama mzee ambaye hajiwezi, anainama kutoka asubuhi mpaka jioni ndiye apate 50 yenye atarudi nayo nyumbani. Sasa tunaomba kama hao wamama walete kazi ingine yenye inaweza kuwasaidia juu kuinama ni ngumu. Ya tatu tunaomba choo.
Watu wakaaji wa hapa Migori tunalalamika, njia ni mbaya, haipitiki. Hapa soko wamama wananyeshewa, jua inawakula, hawana mahali pa kuweka vichwa. Soko pia mliahidi utajenga, tangu uende hadi saa hii hujawahi jenga soko. Tunalia hapa Migori.
Karibu tena, umeweza kuwasikiza baadhi ya wananchi hapo ambao wameuliza maswali kwa gavana, na gavana nitakueleza tu baadhi ya maswali ambao wenyeji wa kaunti ya Migori walisema hili swali lazima umuulize gavana. Moja ilikuwa kuhusiana na masoko. Mmoja aliuliza masoko ulioahidi katika miji yote ya Migori imefikia wapi katika utekelezwaji?
Asante sana. Hii budget ambayo tunaitekeleza ni budget tulipata kutoka kwa serikali ya mbele yetu, lakini kwa hii budget tumeipata, tumehakikisha kwamba soko ya pale Ombo imemalizwa, ujenzi yake imeisha, na wale wafanyibiashara wa hapo wameanza kupata their stalls. Soko ambayo iko eneo ya Uriri ambayo inaitwa Rapogi, hiyo imeisha na hivi karibuni tunapeana stalls. Soko ambayo iko kule eneo ya Dede, Awendo sub county, hiyo pia imekamilika na tumepeana stalls. Soko ya Oyani kule Uriri ya mfugo, hiyo pia tunaitengeneza, na kuna soko mingi ambazo tumeziweka kwa budget, tunanunua ardhi alafu tunazijenga. Hizo nimetaja tu ni machache, lakini kwa ile budget ijayo tutaweka pesa mingi ili zile ahadi nilitoa kama gavana zitatimizwa.
Swali lingine lilikuwa kuhusiana na ada wanayotozwa waendeshaji bodaboda katika kaunti hii. Wanadai kwamba uliahidi kuwa ada hiyo itapunguzwa, lakini bado wanahangaishwa. Kwa nini?
Tumeipunguza. Mbeleni ilikuwa shilingi 100, tumeipunguza hadi shilingi 50. Kama kuna mtu yoyote ambayo ameiregesha ikawa shilingi 1000, mimi nawaomba wale wenzetu wa bodaboda walete hiyo lalamishi kwa ofisi yangu. Ile kodi wanalipa ama ile tax ni 50 shillings, sio 100. Kwa hivyo wakidaiwa 100, Walete hiyo lalamishi kwa ofisi yangu na tutahakikisha wanalipa ile kodi ambayo inajulikana na imeidhinishwa na watu wa Department of Finance and Revenue.
Swali lingine lilikuwa baadhi ya miji wakazi wanadai kwamba hawatalipa ushuru kwa kaunti iwapo takataka hazitaondolewa kwa muda unaofaa. Je, hili ni jambo ambalo unalishughulikia kwa njia gani?
Asante sana. Wakati tulichaguliwa, kila township hapa Migori County ilikuwa na takataka mingi sana. Takataka haikukuwa inatolewa na ilikuwa ina threaten ama inadhuru maisha ya wakaji na wafanyibiashara ya eneo hizo. Tumejaribu kama Department of Environment, tumejaribu kuzitoa, lakini ile kitu sasa tumefanya ambayo itafanya iwe sustainable, tumetoa board zote za municipality. Tumetoa board ya Rongo, board ya Awendo, board ya municipality ya Migori Township, na tunaenda kubuni board ya Kehancha Municipality. Tumefanya advertisement. Hizo board tutazipatia uwezo, fedha na jukumu ya kuhakikisha takataka hazitakuwa kwa hizo boma. The market committees zote ambazo zilikuwa huko mbeleni na ambazo hazikukuwa zinatekeleza kazi ya kutoa takataka, zote tumezivunja. Tunaweka mpya na tunaweka fedha ndani ya hizo market committees tuhakikishe wananchi hawana takataka kwa eneo ambayo wanafanya biashara ama wanaishi. Na tuko na mpango kwa hii budget ijayo kuweka fedha ya kununua mali ya kuweka takataka, permanent solution. Tunaweka dumping site. Hatukukuwa nazo hapa Migori County, hatuna dumping site hata moja.
Na kuna swali lingine hapa, vijana wanadai kwamba hawajapata ajira licha ya kuwa uliahidi kuwa utawapa kazi, kwa sababu walidhania utawala unapobadilika pia wafanyikazi watabadilika. Utawajibu nini kuhusiana na hilo?
Mambo ya ajira ni mambo ngumu sana taifa lote hapa Kenya, na vijana sio Migori pekee, wote wamesoma vizuri ile kiwango inafaa wafike, na wote wako na haki na wako na ndoto ya kupata ajira. Wakati nilichaguliwa na hata sasa, nia yangu na lengo langu kubwa sana ni kutafutia vijana ajira. Ile nimefanya ya kwanza, tumefanya audit, na hiyo report ya audit, ya staff audit, tutaitoa wiki ijayo. Hiyo audit kwa ufupi imetupa picture kwamba kuna watu bandia wale wanaitwa ghost, sijui ghost kwa Kiswahili ni nini, lakini wafanyikazi hewa.
Wafanyikazi hewa.
Kuna wengi ambayo tunatafuta utaratibu after to publicize the audit, wale watatolewa kwa sababu hao ni watu hawafai kufanya kazi, hawakupata ajira kwa njia mzuri. Kwa hivyo tutapata nafasi ya kuajiri vijana hapo. Kuna mambo tumepanga ile itainua uchumi ya Migori County, kama we are building an industrial park. Kuna mambo ya kilimo na kuna mambo ya expanding the revenue base. Kwa hivyo vijana watapata ajira, lakini sio wote. Wale watapata ajira kwa serikali ni wengi, lakini hawatakuwa wote. Watu wale wanatafuta ajira ni watu wengi, lakini ile mpango tumeweka tutahakikisha hatutakuwa na ubaguzi wakati tumetangaza ajira. Watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu sisi ni watu tofauti tofauti kwa kaunti moja, watapata nafasi yao, sio kama ile mbeleni ya ubaguzi ya kujuana na ya mapendeleo, hatutakuwa na hiyo. So nawaomba wawe na subra, we will include them, but in fact in a month's time, kwa sababu ile board ambayo iliruhusu confusion in employment imetoka, tutatangaza hizo nafasi and we will take on board watu wetu wale watakuwa na vyeti na wale watakuwa na hizo nafasi tuwaajiri na tuwapatie nafasi ya kazi.
Asante sana Gavana Daktari Ochilo Ayacko. Mtazamaji, umemsikia kwa wakazi wa Migori anasema kwamba muwe na subra kidogo tu, ni miezi 5 amehudumu, bado ana miaka 4 na miezi zaidi kabla aweze kutekeleza ahadi ambazo aliahidi. Mwenge wa Kaunti unaendelea hivi punde. Naam, tumepata majibu hapo kutoka kwa gavana kuhusiana na masuala ya wananchi, na kwa sasa nataka niwape wageni wetu studioni ambao ni wawakilishi wadi wa Migori waweze kutoa kauli zao za mwisho kwa sekunde 30 kila mmoja. Labda nianze na Mheshimiwa Edward, kauli yako ya mwisho kwa wananchi, watarajie nini kutoka kwa bunge la kaunti ya Migori?
Asante sana. Wananchi wa Migori tunaomba wawe na amani wakiwa wanajua kuwa saizi serikali ya Azimio ni serikali ya wananchi. Kwa hivyo tutakuwa tunawahudumia na wawe wazi, watuone kama wale wanawahudumia, kama kuna mambo watufikishie, ndio tuhakikishe kuwa tumewafanyia kazi vitakavyo.
Mheshimiwa Graham.
Asante kwangu, kutoka kwangu nataka nieleze wananchi kwamba tuko na mipangilio. Tuko na mipangilio, tunaweza onekana kwamba tunatembea, lakini hapa mbele tutakimbia katika maendeleo ambayo yako. Tuko na mipangilio, kuna fedha ambazo tunatenga na tumetenga tuhakikishe kwamba yale maendeleo ambayo tuliagiza wananchi yanawafikia na wasiwe na wasiwasi yoyote.
Mheshimiwa Chacha.
Mimi nashukuru sana kwa sababu katika eneo la Kuria tumepata manispaa mpya juzi. Gavana amesign charter ya Kehancha Municipality. Kupitia kwake tutapata maendeleo makubwa kwa sababu itapewa pia majukumu na fedha kama alivyosema mwenyewe. Kwa hivyo baadhi ya mambo ambayo yanatusumbua yataweza kufanywa kwa njia ya haraka. Kwa watu wa Migori kwa jumla ni kwamba sisi kama wawakilishi wao ambao tuna majukumu matatu, tutatekeleza majukumu hayo bila uoga, bila mapendeleo, ili huduma ziwafikie na wapate maendeleo mazuri.
Naam, asante sana wakilishi wadi kutoka kaunti ya Migori. Mtazamaji, wiki ijayo tutakuwa katika kaunti nyingine, kwa hivyo utegee tu matangazo ujue kwamba tutakuwa katika kaunti yako, na tunazidi tu kupanga kuhakikisha tunafika mahali unapotoka. Mtazamaji, kwa sasa tunakamilisha Mwenge wa Kaunti na kuacha na picha kutoka kaunti ya Migori.